Gai gai gai. Hii mmesikia, najua hamjasikia. Imagine nini?
Gladys, naona unaweka meeting usiku na mchana. Unasema watu walinda wananchi watakuja huko Homa Bay. Kama Homa Bay ni kwako, chukua Homa Bay uweke kwa mfuko, uweke kwa jikoni yako.
My Lord, I wonder.
Kama tuliingia Kisumu, Kisumu tulithreateniwa. Mi hata sioni hii ya Homa Bay tukiwa na threats.
Jothurwa untie, Kisumu oye! Munaniona vizuri pale juu kwa reli, munaniona vizuri hapa katikati, munaniona vizuri huku, munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna.
Sisi kama watu wa Linda Mwananchi hatukwangi waoga. Linda Mwananchi is unbwogable, unstoppable, untouchable.
Na Gladys, tunakuja Homa Bay. Tunaenda Homa Bay, kweli ama si kweli? Kweli. Tunaenda Homa Bay, kweli ama si kweli? Kweli. Hello. Sifuna na wale watu kidogo. Sifuna, you are really welcome to Luoland.
Kabisa.
Wale watu wanatoka Ukambani, nyinyi pia you are really welcome to Luoland. Na Sifuna ataingia Luoland na tena ataongea na tena bado utampea samaki.
Pale juu kwa reli mnaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna.
Kisumu tulikuwa tumetishiwa maisha, my guys. Kisumu hey, Homa Bay haina maneno. So to our supporters, to everyone, every mwananchi in Homa Bay County that is waiting for us, be rest assured, lazima hiyo Homa Bay tuingie.
Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga hatununuangi uoga. Nataka kusema hivi, rally ya Linda Mwananchi Homa Bay County ni this Sunday the 16th and we are coming. I want to tell Gladys Wanga ya kwamba sisi hatunuangi uoga. Sisi kama wafuasi wa baba, baba hakulea waoga, baba hakulea watu coward, baba hakulea watu wenye wanakimbia vita. Na nataka nikwambie kwa sababu nimesikia kuna vuguvugu kwa ground. We have the intel na tushapata habari ya kwamba kuna wakale 50 waliingia hapo Homa Bay na mishale na kuna vijana pia umeshapea pesa hapo, wanataka kufundishwa vile wanarusha mishale.
Edwin Sifuna anaelekea Homa Bay for a rally very soon. Anaelekea Homa Bay for a rally. Na ningependa kumwambia Gladys Wanga, my sister. Wajua watu wengi hawajuangi kwamba Gladys Wanga ni dadangu kutoka Kano. Gladys is from Kisumu County, but ni governor wa Homa Bay County. Yani anatoka Kano na pia mi natoka Kano. So huyo ni dadangu. Siwezi oa hata watoto wake kama ningekuwa na uwezo, kwa sababu she is my sister. We come from the same place, Kano in Kisumu County, but yeye ni governor wa Homa Bay, which is good. Anyone can be a leader anywhere. My sister Wanga, if anything happens to Sifuna, if anything happens, juu tunasikia kuna maneno maneno huku chini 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 chini, if anything happens, usirudi nyumbani Kano.
Tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu.
Jesus.
Uninyunyuzie maji.
Lazima hiyo Homa Bay tuingie. Huko tunaingia kwa sababu lazima tuwalinde. Lazima tukuje Homa Bay. Ai, Sifuna amekuwa akikuja Homa Bay. Alikuwa huko hata akikampenia huyu Boyd Were. Sifuna ni mtu wa kukataza kuingia Homa Bay. Tuko na General 001 Babu Owino. Babu. Babu ni mtu wa kuambia tutaingia Homa Bay. Orengo. Wamboka, Majimbo Kalasinga, Osotsi, Onyonka, Kibage. Mimi. Hiyo Homa Bay tunakuja Sunday, tupataneni huko na muache uoga.
Sifuna, Wajaluo wanakupenda. Wakamba pia, masaa tulienda Ukambani, tulipewa vitu mingi sana. Babu alienda Western, alipewa kuku. Orengo alipewa kuku. Mimi nikapewa kuku. Je, Sifuna akikuja Nyanza, tukimpea samaki ni mbaya? Hakuna samaki ama asikule? Hakuna samaki ama asikule? Akule.
Hii.
Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kisumu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
Sisi kama watu wa Linda Mwananchi hatununuangi woga. And this is not the first time yenye tumeambiwa story ya sijui nini nini nini. The ground ni ya wananchi na wananchi ndio wakishaamua tunakuja. And we will not turn back. We are coming to Homa Bay, na hapo nyuma ya ofisi yako ndio tutaweka rally yetu. Na hakuna hata mtu mmoja mwenye atakufa this time round. Na mimi hata ni kwa sure this time round mtu akikufa tutakupea huyo mtu na utakula hiyo nyama yake, kwa sababu vijana hata sisi tumechoka. Tunatumika vibaya, tunauliwa because of your own interest. This time round hakuna mwanasiasa mwenye anatumia vijana vibaya.
Usirudi nyumbani kano, kik iduog dala. So make sure kama governor kuna security ya kutosha in Homa Bay. Edwin Sifuna na wenzake waje wafanye mambo yao, na wakina Babu Owino wapige rally yao, waende wakiwa in one piece. Sawa dadangu Wanga, erokamano. I know you are a good girl and you will not be doing some things hapa na pale.
Jothurwa untie, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
So politics, ukiingilia tu hivi politics, uanze kupiga politics, utakuwa na kikundi mbili ta different. Utakuwa umetengeneza adui na utakuwa umetengeneza rafiki. Aro.
Hello.
Ukishaanza kuingia politics juu utatengeneza adui na utatengeneza rafiki at the same time. Aro.
Hello.
Kama una support one term, watu wenye wana support one term watakufuata. Na kama una support two term, watu wenye wana support two term watakufuata. Na wenye tunapigania
My brother SB4,
Hao wametulia, wamekaa tu kwa nyumba. Sisi maskini ndio tunapiga kelele.
Rigathi Gachagua, siku hizi tumekuzoea. We have get used to you. Wewe kila siku wakati kuna kitu ya maana, wewe unakimbiaga kutoa press so that you impress your few foolish people who are supporting you. Hao watu wako wa I won't call people. I won't mention any name or any regions. But unafurahisha tu hao wajinga wamekuzunguka. Hao watu chache na hizo press zako za ujinga. William Samoei Ruto has worked and everybody has seen. Wewe tushajua plani yako. Ile siku hata venye mlijaribu kupindua serikali ikakataa kupinduka. You ran to Mombasa kutoa press. Wakati William Ruto alimaliza kuongea State House, you were talking in Mombasa.
You are a man of the season, brother SB4. You are a man of the season.
We
I love you so much.
ile midomo tunarushiana hapa hivi online.
Musa.
Hey, hata Mungu mwenyewe anashangaa ni mimi niliumba hawa watu ama ni mtu mwingine. Na wenye tunapigania. Hawa wamekaa tu mahali wanakunywa tu kahawa bwana. Sisi maskini huku ndo tunapiga kelele kupiga. Anyway, one time.
Gladys Wanga koma. Koma kabisa. Tujawahi ona mama cartel kama huyu mama. Tujawahi ona mama kuna kichwa mbaya kama huyu mama. Na marafiki wangu kutoka kwa bunge la wananchi Jacaranda. Hao ni watu wangu wana support one term.
Tuko one term.
Na unaona vile wako hivi.
One term.
Majority of them wamesoma. Lakini hawana kazi. Hiyo ni kitu mimi nasema.
Na clip ina do rounds ya amri jeshi akiambia jeshi yake ya two term huko Naivasha ati we must, kwanza unaisema na capital letter, we must win next year general election. We must, unaisema na capital letter, kwanza unaisema na finyo. Sisi must yenye tunajua ni Ruto must go. God damn it. Kwanza unajua nasikia ati election ilikuwa inafaa kufanyika this month. Kwa hivyo kuna msee ako State House kimagendo.
Hii Kenya kila mtu ameweka tumbo mbele, ndio maana mnaifanya inakaa kitu ya kawaida. Mtu eti anasema Eti kwani hata wewe ukipata nafasi utafanya nini? Eh? Eti wewe wacheni bana, hiyo ni kukuwa na gluttonous stomachs.
Right now, the Cabinet Secretary of Treasury, John Mbadi, says that the economy is doing well because Kenyans are now drinking more sodas.
Some of us should be given awards in this country because we have removed Kenya to where it was almost tipping. My brother, let me tell you, soft drinks consumption has gone up in this country. Soft drink. Do you know what that tells you? Who takes sodas? Sodas people take when there is a little more in their pockets.
Aha. John Methu amemwambia President William Samoei Ruto na Mbadi waache kununulia watu soda State House, alafu anaanza kusema that Wakenya wananunua soda.
Survive. The consumption of soda has only increased because of its consumption in State House.
Ati sikia, the economy is doing fantastic. You what? Kwani hamna heshima kwa viongozi? What happened to respecting your leaders?
Kuna mtu anaweza kataza hizi manongo kwenda interviews? Juu the more munaenda ma interviews, the more munaharibu kabisa. Watu wanaenda kusahau kabisa mambo ya one term, two term za takataka. Munaenda interview, munaongeza machungu kwa akili za watu. Sasa watu wasikunywe soda.
My brother, let me tell you, soft drinks consumption has gone up in this country. Soft drink. Do you know what that tells you? Who takes sodas? Sodas people take when there is a little more in their pockets.
Hata nchi zingine zinatushanga. Ti economy imegrow hadi Wakenya wanakunywa soda. Kai, kwani ai. Hii. Janet na yeye alienda kuulizwa maswali akashindwa kujibu, akasema tio ni mambo ya campaign. Haya, hii hata ni kama nitaacha kukunywa soda sasa. Soda zimekosea wapi?
Uninyunyuzie maji.
No, Rigathi Gachagua lazima tumuongeleshe.
Rigathi is very okay.
Hatutakubali aendelee hivi.
Kwa nini? Rigathi is very okay.
Hapana, kiongozi wa DCP awe na heshima.
Me, I like it.
I don't, no.
Me, I like it that way.
Hapana bwana.
Hana heshima kivipi? Rigathi hana heshima vipi?
Anasemaje anapokea intelligence kabla rais apokee intelligence?
Hey, yuko na system zake na njia zake za kupokea intelligence na naza kutuprove, because some of the things amekuwa akituambia unakuta kwamba ni ukweli. So he can prove it. So
Ati he receives intelligence before the president receives intelligence.
It's okay.
Nani anampatia Rigathi intelligence?
Definitely lazima yuko na watu wake. Amekuwa katika serikali Rigathi Gachagua bwana. Amekuwa deputy president.
Hapana bwana, Rigathi Gachagua anasumbua rais sana.
Niko na taarifa, nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Leo ni mwecheche, ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mama, mama, mama.